Batu mtamuona kama mwanamke iko nini, iko faible, donc iko rahisi kumpata facilement, tu vois. Alors il faut afanye ile maringo maringo kidogo nini, unaona, bila vyote vya kwenda Kenya kusema iko na bwana mwingine, bila msifanye mimi ndio wani wangu tu nitamuoa, tutazaa watoto na mtoto wa kwanza jina yake itakuwa Mkombozi. Maneno ambayo umeongea ni juu mimi navala malineti lakini imenitoa machozi. Naweza nikasema hivi, kwanza kama nasema imenitoa machozi ni juu sio kila mtu ana reconnaître vile unaongea. Ya, sio kila mtu ana reconnaître. Na kuna wenye wana reconnaître na aweza akabisema mbele ya makamera anabana, tu vois, anakauka. Kila mtu maisha wakati unafanya kitu wakimpatia ile hongera inampatia courage kwa kusema hii kitu kialifanya acha afanye zaidi, kumi watu wako wanaona vile nafanya, unaona inakuwa inaongezea mtu nguvu ya kusema uendelee kufanya. Ndio maana mimi nasema kama ili machozi ilinitembea macho, naweza nikasema ke sio kusema bahati, nikisema seme ni nyota, sio kusema wengine hawana nyota, wengine wako na nyota. Nikisema ni pesa, sio kusema kuna wengine hawana pesa, kuna wenye wako na pesa. Mimi naweza nikasema kila mtu na gisi Mungu anamuumba na kila mtu na gisi Mungu ye Mungu anamprepare. Unaona kila kitu tunakiacha mikono ya Mungu. Mie niko courageux sana kwanza. Alafu niko mtu mwenye sikwagi na kiburi. Niko mtu mwenye na kuaga reconnaissant. Donc kama ulinifanyia kitu, hakuna siku unaweza kaniona ke juu nishakuwa na jina kubwa, tukutane munjia au nifai sambla sama sikujui nikupite. No. Hata nikuwa yeye nikikuona tu lazima nishimame nikuongeleshe kama kawaida. Pourquoi mimi nasema vile? Nasema kwamba strategie ambayo mimi natumiaga na kuwa na strategie ya kujishusha zaidi. Nilienda Tanzania hii tu ya kufuata hapo. Nilikuwa niko mpezi Tanzania, sijitapi, niko star. Kwa sasa tu tunaongea niko star. Yaani nikiingia mtaxi na kila taximene nilikuwa naingia mtaxi ananiambia Mr Champagne, kila taximene, yani kila taximene nikiingia tu. Parce que Wasafi kiposte, Karema Story kiposti, Millard Ayo kiposti, Juma Lokole kikuposti. Yani bale tu unaona bale Mange Kimangi bakikuposti, uyue Tanzania yote directement wanakufahamu. Kwa bale wanafuatiliaga vitu ya social media, watu wanafuatilia vitu ya muziki, vitu ya social media. Na kwa airport ya Tanzania napana passeport, baafika niambia papa Kajala we. Tu vois, donc image sura isha na watu yote. Alors pourquoi binatokea vile? Kwanza kujishusha, kuwa na objectif. Première chose, kama mamedia zingine leo Tanzania zilinipatia valeur ni kutokana kwanza na Wasafi. Mie kwanza nilisogea pembeni ya Diamond. Nilikuwa natukaniwa na watu, nilikuwa nachambwa na watu. Unaya kuna baartiste wengine wanawaziaga kiburi ndio bustari. Hapana. Kuna artist anafanyia, unamfanyia mtu mwanakuzidia jina kiburi, unamfanyia mtu mwanakuzidia pesa kiburi. Sawa? Juu ukipita Mjabe wakikulalamikia unaona kama ushamaliza. Ukipita Nyakabiga wakikulalamikia unaona ushamaliza. Et pourtant uko na besoin pia ya kupiga hatua. Utoke mwa hiyo Jabe uingie mu centre ville, baada ya kuingia mu centre ville Burundi kikuyua yote, anza tafuta sasa Kenya, Uganda, Rwanda, kule kote bakujue. Baada ya kule unafika unapanua fasi zingine. Sasa mie kwanza kumsogelea Diamond, efia uko karibu na Diamond ndio ilifanya kwanza Wasafi nikamate mikono. Mie gisi mnaniona hapa, gisi mko mnaniona hapa. Na mchasikia nilisinya contrat mu Wasafi, nikakuwa msanii wa Wasafi, ni siri mimi nawaibia. Mkisasikia nilisinya contrat nikakuwa msanii wa Wasafi na msishangali. Mubisikie tu vile naviambia hivyo, mais mubisikie tu navisemea hapa. Donc mie gisi mnaniona kwanza hapa, mimi niko mtoto wa Wasafi. Donc hata sai nikipiga tu simu na kuya kesho kufa kipindi wananipa kipindi. Unasikia? Na ni media kubwa sana pale parce que ni media ya msanii mkubwa wa Tanzania ambaye anakamata Tanzania kimuziki. Na basanii bote bebiko na vibre sai Tanzania ni batoto Diamond alizala. Donc yeye anashika ile muziki ya pale. Sasa mie niko Déjà niko mtu wa Wasafi. Sasa gisi niko mtu wa Wasafi, kwa kusogea pale nilipata matusi na watu. Kwa kusema nisogee nikuwe na karibu na Wasafi, nilitukaniwa na watu. Kuna watu walinidécourager. Gisi mlikuwa mnaviona kwa Kajala vile vile. Wakati mimi nasema Kajala nampenda, batu walinidécourager. Kwa watu walinitukana. Bakusema kuna tuzalilisha, bakusema hivi na hivi. Mais à la fin résultat muliona. Est-ce que ile résultat ileta matunda, ikuleta matunda, ileta matunda. Alors ndio utofauti wangu mimi na wasanii wengi. Kajala kwanza ni mwanamke mwenyewe nilikuwa namfuatilia toka kipindi cha filmu ya Kanumba. Alifanyaka filmu mwa Kanumba Beba Freemason mwa hivi alifanyaga. Kajala ndio alikuwa nasema Queen Video.
Alikuwa actrice principale.
Yeye ndio alikuwa actrice principale. Sasa tunazoea Queen Video ndio maklipeto.
Eh.
Yeye ndio alikuwa actrice principale.
Mm.
Sasa nilisema Queen Video.
Ni queen, ni queen filme.
Yeye Queen film ya.
Queen filme.
Yeye ndio alikuwa Queen film. Sasa toka hicho kipindi
Mm.
ya nilikuwa nafuatilia Kajala toka hicho kipindi nikakuwa nampenda. Baadaye ya hapo Kajala kaingia mahusiano plus na Harmonize. Singependaga mi kuannoncer mapendo yangu au mapenzi niko nayo kwake na iko déjà na mu mapenzi na Harmonize, tu vois.
Mm.
Harmonize ni artiste musicien, mimi niko artiste musicien. Itaonekana kwamba ndio wanasema kama unasikia wanasema kiki. Hiyo ndio singekuwa kiki. Aye tu huyu yuko mapenzi na mwenzake, wewe unaweza annoncer que unampenda. Tu vois? Na sasa nataka Kajala ninge annoncer pale ile periode, sasa nataka nilifataka niambia, we, funga kinywa yako. Jeshi mimi. Tu vois? Mais ça waliachana mimi nika annoncer. Sio kama mtoto naye kama mimi, sio kama alikuwa mtaa. Sio kama alikuwa mtaa, una comprendre?
Hakuna contretemps.
Hakuna contretemps. Batu baliniattaquer sijui yo hata hawezi Kajala hawezi kupatia nafasi.
Mm.
Attaque mingi ilikuwa ya ile sisi watu wa Burundi kusipojiaminia.
Mm. Mm.
Unaelewa? Ile kusipojiaminia. Bien sûr ni star hatukatali, ni mwanamke mzuri hatukatali, anaishi Tanzania hatukatali, lakini na sisi tuko ba star, na sisi tuko wa Burundi, na sisi tujiaminie. Ni binadamu kama sie, pourquoi pas msimuaffronter na tukatoka pamoja.
Ana sex mbili.
Oh, sio niveau yako. Oh, hawezi hata kujibia message. Oh, si nini na nini na nini. Na unatuzalilisha, na kuzalilisha huko mtoto mwangu mdogo wewe. Ngoko hivi, ngoko wana commenter, unatuzalilisha na kuzalilisha haya. Sasa wa watu naye niko pole pole avec le temps na mimi niko courageux. Ah, nikazana tu. Nikakazana tu na mistari yangu, mapenzi yangu yote nikaiacha wazi. Alitokea wa watu, alitokea kunifollow, alikuwa akinifahamu, lakini ilifikia kipindi akanifollow. Baada ya kunifollow, vitu ambavyo nilikuwa nafanya na please akaanza tia ku status. Unaamini kuna technique na strategie on comprendre ya kumwavoir mwanamke na mrekeza on comprendre, ilikuwa na strategie ma technique napita huko napita huko mpaka nikalia na machozi kwa emission on comprendre, nililia machozi, nasikia kabisa mapenzi nanipanda mpaka mkichwa, on comprendre.
Mm.
Batu wananiambia sasa, oh, sijui unafanya makosa sana kulia mbele ya media. Nafanya makosa kulia mbele ya media. Mwa mpige kwa wanaume wanapiga bibi yake magoti mu machumba.
Ndi.
Chérie nisamee unaona. Bana piga magoti tunawaona. Sasa mimi nikilia kwa media juu ya mapenzi niko nayo. Koko problème ni boke nikikufa watatuzika wawili mkaburi. Sindenda mimi peke msanduku. Alors kama niko na sentiment zangu kwa mwanamke, acha nizioneshe.
Azichomoe.
Na nikazichomoa nikakuwa wazi. Hivi unaona kama na wanamke wengine washinda nipenda.
Eh.
Bako wananiambia sisi. Na vitu tukipendana mimi tutakufanya vile nani.
Pole.
Sasa ya Kajala na yeye sio mtoto mubaya, iko na roho nzuri pia alinielewa. Na yeye akaonesha na ile upendo, akanisogelea. Tulimuinvite, alikuwa Burundi, mlikuwa pale kwa airport, na yeye peke watu alisema nampenda pia. Unajua mwanamke akitoa neno yake mkinywa kusema kwamba nampenda pia, faut faire attention avec elle.
Eh.
Eh. Oui, écoutez, écoutez bien.
Force.
Je vais parler maintenant français, je vais parler français. C'est pas facile. Parce que, vous savez, tu vas tuendelee Kiswahili, unasikia? Donc ni mapenzi, una comprendre? Sasa hawezi directement kuanza onesha tu wazi. No, unaona Champagne nampenda na mie pia, donc tunaanza pendana pale pale. Batu mtamuona kama mwanamke iko nini? Iko faible. Donc iko rahisi kumpata facilement, tu vois. Alors il faut afanye ile maringo maringo kidogo nini, unaona bila vyote vya kwenda Kenya kusema iko na bwana mwingine, bila msifanye mimi ndio wani wangu tu nitamuoa, tutazaa watoto.
Mm.
Na mtoto wa kwanza jina yake itakuwa Mkombozi.
Bana, na hilo jina halina sexy. Hilo jina halina sexy, hata mwanamke anaweza kakomboa.
Awe mwanaume awe mwanamke.
Asante.
Donc ndio hivyo. Kwa sasa Mr Champagne na Kajala ni ba best friends. Ni ba best friends bako wanatengeneza mahusiano yao polepole. Inatakiwa anijue zaidi na mie nimjue zaidi.
Kuna kusoma.
Una mwanamke akikuuliza, mwanamke akuuliza, au yazalaga. C'est pas pour rien, hein. Unasikia yeye hata ajue parce que ajue ni nani mwenye kuna mafronte, on comprend? Alors tunaenda na kila kitu polepole. Donc naanza toa masiri ya vyetu na conversation yetu ya chini chini.
Yeah.
Tuviachie pale alors njoo hivyo donc vitu mahusiano kwenda bien polepole ni zaidi ya marafiki na ni kitu kikubwa ambacho ke tukwe tunajifunza hemo.
Ni zaidi ya marafiki.
Unaelewa? Unajua ile relation yangu ya mimi na Kajala, ndugu zangu nawaambia quatre vérités. Sio kujitapa au kusema sema kujiinua au nini. No no. Naongea tu ukweli. Watu wanasemaga ukisema ukweli bana wazee unajitapa wanaanza kutukana. Ile relation ya mimi na Kajala, ndugu zangu sitabadanganya, ilisaidia sana mugame yetu. Tunafuatiliaga sana. Mimi naona hata kwa réseaux sociaux bafane betu bengi baisha mia Tanzania. Tunaona macommentaires yabo ni kwa Juma Lokole, tunaona macommentaires zabo kule kwa mapage ya Tanzania, tunaonaka bafane betu. Lakini kipindi ya Kajala nakuja, sawa? Unawalapa wallahi mbele ya Mungu, fan base yote ya Tanzania macho yao ilikuwa Burundi. Ni msanii gani wa Burundi mwenye anampeleka Kajala Burundi? Balifuatilia game ya Burundi hiyo mwezi yote ya ile vurugu. Please gisi mko mna posti posti ilisaidia Tanzania yote ilifuatilia game ya Burundi mwele moma. Nadhani nama YouTube mliona gisi YouTube gisi ma views ilikuwa napanda sa maji. Kila sekunde mko yaani mkiposti wakiposti tu Kajala na views zinapanda. Ni vitu vyenyewe vinatakiwa pia. Unaelewa? Vinatakiwa. Hata kama mnampenda vya kweli sikatali, lakini ni bien. Si ungalia sasa wewe juu ni Oprah au juu ni Wema Sepetu, ebeba ebeba Kingorongoro, na wewe kama utapenda nani Wolper, anza. Ile clip ya Kajala sikuwa napanga kumtia Kajala mu clip. Unajua kama mtu unatoa nyimbo yenye unaimba jina ya mtu fulani, ule mtu atakiwi kuwa mclip. Juu akikuwa mclip ni kama unamfanyia publicité sasa. Unaelewa? Najua ni kama nyimbo ya Marcelina. Marcelina watu wengi hawaielewi kama ile nyimbo ya Marcelina ni mtu. Ile nyimbo. Sasa watu sasa wanasikia Kajala directement wanajiréférer kwa Kajala. Sasa iko anaimba, pourquoi tu anaimba Kajala? Unajua miziki ya leo batu wanaimbaga message. Unaweza ukaimba message kujina ya mtu lakini unafikishia message kwa mtu mwingine. Unaelewa? Alors kama nilitumia jina Kajala, nilitumia kama gisi wasanii wengine wanatumia majina Pamela, anatumia jina siyui ya Ornella na anaimba anaitumia kwa stratégie nyingine. Alors aingetakiwa Kajala kuwe mu clip video, hiyo nyimbo il fallait niimbe, sawa, mu video tukamate donc nikuwe kama niko na lota ndoto ya Kajala kutokana na gisi Kajala pia gisi alifikaka Burundi, unaona eh? Parce que batu bengi balikuwa wanaona kama ndoto, balikuwa kama ni vitu vyenyewe havifanye nini, haviwezi vikawezekana, tu vois. Alors il fallait sasa tutembee mwa hiyo njia. Donc mwa hiyo nyimbo amungepashwa kuwa queen video kutokana na gisi sujet ya nyimbo ilikuwa. Mais sio kusema sema franga ilikosekana ya kumtia ndani au Kajala likatala, a a. Kila kitu kilikuwa sawa, mais director ndio alipeleka nyimbo ikuwe vile. Kuhusu makolabo, miziki ni franga na kila artiste anakuwa na management yake, na kutokana kama mtu unakuwa ulikuwa hauna budget kubwa sana, inakuwa ni shida sana uende ufanye clip. Baada ya kufanya clip, juu clip ni unique, clip ni pa $2000, unasikia? Wewe ufanye clip, baada ya kufanya clip ufanye collab, ile collab na tena ufanye clip, papa, itakuwa nilitoka pana franga za maajabu. Bon, en fait collab ambazo nitafanya ni nilitengeneza njia mais sasa rudia, kuna collab ambazo zenye nitamalizia kule zenye tulitengeneza, mais inatakiwa pesa ikue. Naweza nikasema watangazaji Watangazaji wote wako modèle moja. Watangazaji wote wako modèle moja. Sema tu batu tunazidiana njo kitabia. Mais watangazaji ni wamoja.
Tabia gani ambayo mkutana Burundi hatuna, tukiwa nao tunaweza tukajiendeleza mbele?
Okay. Watanzania naweza nikasema ni watu ambao kugisi mimi niliwasoma, wanafanya kazi yao pia. Ile kesho ya majabu hiyo. Sasa mpaka nijibie tu ile. Bon. Naweza nikasema mimi silinganishi. Tusitafute kulinganisha juu nikisema sema nianze sema hawa wako hivi manake hawa hawako hivi. Unaona hawa wako hivi manake hawa wako hivi. Sitaki mapolémique na wa journaliste. Unaelewa eh? Juu artiste musicien bila journaliste ni bure.
Ila Champagne wachane, kama kuna kasoro alionayo waambie.
Unaelewa? Kasoro eh? Mko nafaa kama unafanyisha mtu interview, mnasoma kwa mtu. Unaya kwa Tanzania bako na system anakia kufanyisha interview, iko na kuuliza ma question zingine zenye wewe pia unajiuliza ulitoa hivi wapi?
Esha kusoma. Mm.
Unaelewa? Donc haiko ana tenter kwa kukuposer ma question.
Soma hapo.
Donc alikusoma avant. Donc avant kuinviter juu akupatie kipindi. Hata kuposer ma question yenye balikuposer fasi nyingine.
Mm.
Donc anakuposer ma question. Donc mbele akupatie émission, halisha étudier ma interview yote ulifanya.
Mm, yeah.
Baadaye anakuposer ma question yenye bengine abakukuposer.
Mm.
Kisha avant aanze kuposer ma question, unasikia kwanza iko na kuongelea venye ushafanya wewe peke venye haukumbuki wala nilifuata interview mwangu kwambia wewe kwambia nilifuata interview mwangu uliongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha baada ya kutoka kule anakurudisha hivi. Kisha Moshe iko na kwa unaona journalist na iko nakwambia na venye ulikusoma kwa video utalifuata video ulivala pantalon moja hivi sijui kaboka ilionekana anakuambia havyo na anakuonesha one paka kaboka ilionekana una comprendre?
Mm. Mm.
Sasa unajua inakuwa pia ni maujanja fulani. Unayaba kwa watangazaji wetu ni wazuri tukatali. Lakini unakuta mtangazaji sasa yuko nakupoza ma question sasa huyu si hivi si Ozi aliniuzaga tena hivi. Mwingine sasa si Isaac ashaniuliza hivi. Sasa hiyo hiyo unakuta hakuna changamoto ya mtu kusema afuatilie hii émission hapa, akifuatilia hapa ile ma question yatakuta hapa atavikuta tena huko.
Mm.
Hiyo anakuta huko tena anavikuta tena huko. Hiyo anakuta huko tena anavikuta tena huko. Inakuwa sio poa. Kingine kitu bako na wanapenda kwanza wanapenda kwa Tanzania yao. Kisha wanapenda miziki yao. Tanzania ukikuwa kama uko mpita njia upati support sana kama mtoto wa kunyumba. Mtoto wa kunyumba anapata support sana. Wewe unaweza ukakuja soko pita njia ukiafanya interview, baada ya kufanya interview so unatoka unaenda, lakini inatokana sasa na mazingira yako gisi wewe ulitengenezaje. Lakini batoto yabo wanasapotiwa sana. Fasi tuko unapita ukasikia ni miziki ya Tanzania na msoko ni Tanzania miziki yao unapita na mimi nakusikia kwa sababu kwa hoteli niingia mwese niko sikia ile miziki niko mwese miziki yao tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa haba jamaa manake bako na hicho kitu
Na kwa kuongezea kwamba wao hata uwe Mrundi ambao unaishi Bongo unapata sapoti sana kuliko Mrundi anayekuja na kuondoka.
Mm.
Ndio maana unakuta kwamba hata ukisikia wakina El Sadati sijui wakina Nyoshi ni watu ambao kabisa yani yeye ni Wakongo utafikiri sijui Brazzaville hivyo yani, lakini ni mtu ambaye yani hata katika kuongea Kiswahili cha Bongo kilimshindaga, lakini hata kwenye awadi na support anaipata kama mtu wa pale.
ni Mkongomani Kongo.
Lakini sasa ukienda wewe nani msanii umetokea Kongo unaenda Gwende return unafanya ma interview, kuna hata interview zingine waziwekagi. Anza kurekodi tu afu asiziweke. Endelea Tonto. Mm.
Alafu kingine kitu ni kwamba social media zabo habaangalii ni nani bataongelea ni nani hawataongelea.
Mm.
Papa, kama uko na kiki tu, yani kila mtangazaji anajua kupitia ile kiki ataingiza, yani wanatembea na kiki. Ewane, hata ulikuwa tente wa juzi juzi, wewe ndio Harmorapa ulikuya kuya juzi juzi. Ewane, hata kama uko tente, bashaona kama tu uko na kiki. Ewane, kila media yote na wanakuinvite na wanakuhonore na wanakupatia kipindi.
Mm.
Unaona huko kwetu mpaka baweze fulani njoo tu wanaongelea. Hivyo fulani njoo tu wanapost. Fulani njoo aliandika kustati kuhusu watu fulani. Njoo unaona ile stati yake tu njoo inafanywa kazi. Ewane kule na ukue wewe ndo ewane kama uko tu mukiki Ukaongea kaneno, hiyo neno wataichunguza, bataichambua. Donc changamoto, donc inakuwa inaleta movement fulani, movement fulani, movement fulani, inakuwa ni poa. Unakuta social media inakuwa inafanya vurugu de façon que hata ba artiste wengine ba nje wanakosa. Nani alikuwa pale? Bruce Melody alikuwa nani? Alikuwa Tanzania. Hii kipindi nilikuwa Tanzania. Alikuwa Tanzania. Lakini hakuna hata media moja. Hakuna hata media moja. Sio kwa naambia Bruce Melody kwa hapa, usema nakwambia tu tufanye. Yeah, ba ndio poser question tu tufanye. Tumuvendre, tumujishe hapa kwetu, si ndio? Bako busy na watu basanii bao. Bako busy. Donc hao wanajua kama bakimfuata, bakianza mposer ma question, baki hao banamuvendre mwabo. Sasa habana hiyo temps. Unaona? Habana hiyo temps. Hauna kiki, tukufuate tu ma journaliste tu bakufuate ma interview. Sasa mimi nilikuwa na fujo mimi. Sasa watakosa kunitafuta. Cheza na Kajala we. Uelewa sasa ndo hivyo. Sasa unakuta yani inatakiwa pia juu mimi naonaga hapa ndio kusogelea wasanii kutoka nje sio vibaya, lakini itakiwi pia sana. Unaona nishaona sana hapa kwetu, yani msanii unakuta wa nje anapewa nafasi kubwa sana kuzidi hata msanii wa kunyumba. Inakuwa sio bien. Kwa hiyo inakuwa sio poa.
Shobo.
Unaona Na sasa kuna kingine kasoro yenyewe kidogo. Naweza nikasema unakuta na journalist akiona msanii wa nje yeye kuna kimbilia alombe photo. Sasa unakuta wa Tanzania ni wasema nimekwambia sio siku Fally Ipupa na kui. Mimi nasema mbona mlombe Fally photo sasa, okay tupige naye photo kisha.
Si kazi yetu ni.
Sio kazi yetu tena, sina kitu tunataka tunaleta information ishie pale. Okay sawa, niliposte photo niko na Fally, mimi na Fally, okay. Kisha watu wakiona kama niko na Fally kisha vinakuwa. Donc abana hiyo temps, uko star, uko nani, uko David, uko nani, uko Chris Brown, yeye anakia kuposer ma question kimaliza vyake anatoka naye. Hana time kusema sasa anze kubana photo, ce n'est pas quoi. Abana hiyo temps. Donc bako busy, yeye ko busy tu na kazi yake. Donc point fort yake yeye mubatu ni ile kukuposer question. Star alijibia question yake, anajua pale anaganye, hapana kupiga naye photo. Sasa vile ni vya peke wasanii kwa wasanii. Tunapiga mafoto, tunaposte, tunasikia bien. Oui oui.